Alhamdulillah alim sirri wal alan wahib al-ataya wal minan qada bihikmatihi an yabtaliya an-nasa bil fitan wal balaya wal mihan. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah aflaha man akhlasa lahu fima akhfa wa a'lan. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khayru muta'awwidhin min sharri al-fitan ma dhahara minha wa ma batan. Sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man ila sunnatihi rakab. Amma ba'd. Shukrani za kwake Allah anayejua ya siri na ya dhahiri, anayetumiminishia neema usiku na mchana, kahukumu kwenye hii dunia kuwapa watu mtihani na fitna na balaa. Katika hikma zake lazima litokee hilo. Sina budi isipokuwa nashahidia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, hana mshirika. Ondoa shaka pamoja nami ndugu mpenda wa Muislamu kwamba amefaulu, amefaulu kabisa atakayefanya mambo yake kwa ikhlas, kwa sababu Allah mlipe, wala usijali yajulikane au yasijulikane, maadamu uliyafanya kwa sababu ya Allah, wallahi umefaulu. Sina budi isipokuwa sala na salam zimwelekee kiongozi wa umma Muhammad, bila kuwasahau watu nyumbani kwake na masahaba zake. Salawatullahi wasalamuhu alayhi ma hamat al-amtar wa jarat al-anhar. Sala na salamu zimilikie kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiwango cha mvua zilivyonyesha, kiwango cha mito ilivyotiririka. Watukufu wa Kiislamu, namshukuru Allah tabaraka wa taala kuturudisha tena katika mimbari hii, katika jukwaa hili mara tena. Namwomba Allah tabaraka wa taala tuhuishe katika sehemu kama hizi vikao vya ilmu, awama madida wa azminatan adida wa nahnu fi siha wa afya, miaka mingi na nyakati ndefu, hali ya kuwa tu kwenye siha na afya. Kwa Uislamu, kama tunachukua mikrofoni mbele yetu, pembezoni mwetu tuko na walimu zetu, wazazi wetu, mashehe zetu. Tuko naye pale Sheikh Salum aliamua kukaa kwenye kiti kama kocha na kuwaachia wachezaji wadogo wacheze. Pale penye mchezaji atachoka, atakuwa alimgundua na kumweka pembeni na kumsahihisha. Tuko na Dr. Nasa hapa, mwalimu wetu, shekhe wetu, bado anaendelea mada ambayo imekuwepo huko nyuma na ni mada nyeti sana, inahusikamana na hali ambayo ulionayo hasa ndani ya ndoa baina ya mke na mume na watoto. Ni jambo ambalo wingi wake au wingi wake linaomba kutibiwa, inaomba kutibiwa. Mada atakaichunguza kwa jicho la ataona kwamba inaambatana sana na mada yangu. Mada yangu ni iyyaka watalawun fa inna dina Allahi wahid, fa inna dina Allahi huwa alwahid. Jilinde na kubadilika badilika, dini ya Allah ni moja. Na hizi mada zinahusikamana sana na katika hivi vijiji vya maendeleo ambapo tuko leo. Naam, na sehemu zingine pia wanazihitaji. Lakini kwa sisi ambao tuko katika hizi nchi tunaona mabadiliko makubwa sana. Hii mada nilikuwa nimeanza kuitambalia katika mwezi ulioisha, nikasema kama nimeandaa vitu 10 ambavyo vinasababisha watu kuviacha unabadilika badilika. Leo utamuona mtu ni Arabiyun Muslim na kesho ni Rumiyun dhu akhlaq arradhila. Leo namuona mtu kana kwamba Muislamu na Uarabu unaweza kuugupa kwa sababu ndio kwenye Uislamu umeshukia, lakini kesho unamuona mzungu mwenye tabia ambazo ni mbovu. Hili sababu yake ni nini? Ulama wamekaa wakagundua mambo 10 ni sababu. Mtu ambaye atayahifadhi mambo 10 akayachunguza vizuri kwenye nafsi yake akajilinda na kuyaboresha, biidhnillahi lmannan, Allah atamlinda. Na hautamchunguza mtu ambaye kabadilika isipokuwa kuna jambo katika 10 ameacha, na unavyoacha mengi ndivyo jinsi unazidi kupotea na unazidi kwenda vibaya. Katika huyu wakati na huu muhadhara nitapendelea niyazungumze kwanza kwa kifupi yote, mukhtasar wa mada, ili yajulikane. Najua kwamba sitayamaliza kwa sababu darasa lililoisha siku ya malizaga nimezungumza mawili takriban, na leo nitazungumza mawili tu takriban mpaka siku Allah tabaraka wa taala atatuwafikisha. Jambo la kwanza nikikumbusha, tulizungumza huko nyuma, dhikrullah muthabbitun biidhnillahi ala alkhair. Ukiwaga mtu wa kujihimiza na kumdhukuru Allah biidhnillah, Allah hukuthibitisha kwenye khair. Hata sehemu ambapo ubinadamu umekutangulia, unataka kuteleza, umeingia fi mazillati alaqdam, Allah tabaraka wa taala kwa ule utajo wako, kwa kumtaja kwako sana, huwa anakulinda. Hata sehemu ambapo umeingia kwa makadara, sehemu ambayo umeingia kwa makadara kwamba hilo lazima likutokee na likuaibishe kweli, lakini ukiwaga mwenye kumdhukuru Allah tabaraka wa taala sana, Allah anakulinda. Abdallah, dhikru lilahi tahya alqulubu kama tahya albiladu idha ma jaaha almatar. Mja wa Allah, kumtaja sana Allah tabaraka wa taala kunahuisha nafsi, kama jinsi unavyoonaga mvua ikinyesha kwenye kijiji kinakuwa hai. Haithu yudhkaru Allah dhaka mautinuka, sehemu yote unaona unamtaja Allah, jalia hiyo sehemu ndiyo nafasi yako, kama hii sehemu yetu hii. Insib khaymatak waatni bil autad waaqid al atnab warta fi riyad waqra fi alhiyad. Fasi ambapo unamtaja Allah tabaraka wa taala, elekezea koneksio yako kwako, fungua simu yako, WhatsApp yako, shughulika na sehemu ya dhikri ya Allah, usishughulike na sehemu nyingine yote. Katika kumtaja Allah, kuwa kama jinsi mshairi alivyosema, fasihun idha ma kana fi dhikri rabbih wa fi ma siwahu fil wara kana ajama. Mfasaha anapokuwa kwenye utajo wa Allah tabaraka wa taala, kinyume na hivyo anakuwa kana kwamba hajui kusema. Kuwa hivyo Islam, hilo ni jambo la kwanza, sitalirudia kwa sababu nishalitajirisha, walillahi alhamd, nikalishibisha darasa liloisha. Lakini jambo la pili ambalo linamthibitisha mtu hasa katika hizi nchi za maendeleo ambazo fitna ni kubwa, alwasiya, kuhusia, kuhusiana, wewe kuhusiwa na wewe kuhusia.
Hili jambo kwetu limetoweka na limekwisha, au nilifinyu sana. Utamkuta mtu ana uwezo wa kuhusia lakini hahusii, anasikia haya kuhusia. Watamuona kwamba yeye anajifanya mcha Mungu, watamuona kwamba yeye anajifanya na imani, anabakia na lake rohoni. Linaloumiza sana ni mwenye kuhusiwa. Sasa ukijitolea kwenda kumuhusia mtu, anakasirika, huna adabu, anabadilika. Na kama mko sawasawa kiumri, urafiki unaisha au unapungua. Nini umehusia? Bali libaya zaidi, njia hata za kuhusiana hatuzijui. Njia za kuhusiana hatuzijui. Sisi tunajua kama kuhusiana kwenye mawaidha tu, labda shekhe ameshatupa nasaha, lakini kuna njia tumeiacha ni muhimu nyeti ya kuhusiana. Kumfata mtu unampeleka pembeni, hata akiwa ni shehe mkubwa na mashehe wanakoseaga, hata akiwa ni mzee mwenye umri na wazee na wenyewe wanakoseaga, mpeleke pembeni. Vijana wengine ni aula, mtasema hao wawili vijana wengine ni aula, peleke chini pembeni, mwambie kwa heshima na adabu bila ya kumtukana hata kupiga. Afdalul jihad kalimatu haq inda sultanin jair qalahu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Jihadi njema ni kumwambia haki kiongozi mwenye kufanya dhulma, ikiwa ndio kiongozi, kumwambia haki siri kama jinsi ilivyothibiti kwenye hadithi zingine sahihi ziko waziwazi. Ikiwa kumwambia kiongozi haki siri, vipi kinyume na hivyo? Mashehe sisi tupataje usia? Je, sisi tukoseaji? Tunakosea. Wazee tuwapage usia, hawakosei, wanakosea. Mpeleke siri, tunaogopana, kwani atakasirika. Sasa ukishamuogopa hivyo amekasirika na umeshapata lako jambo na dosari yake ushaipata. Na mwanadamu tumeumbiwa kutohifadhi vitu, kubakia na kitu kipi rohoni, hatukuumbiwa hivyo. Sasa umeshindwa kukitoa kwenye njia sahihi ya kumpeleka mtu siri, unakitoa kwenye njia gani isiyokuwa sahihi? Ipi? Unaenda kumteta, unaenda kumteta. Utaikaa na watu fulani, bwana shehe ni kadha wa kadha, watu fulani, bwana mzee fulani kadha wa kadha. Mbona umwambie mimi naogopa atakasirika, atanikasirikia, akaniambia sina adabu. Rafiki yangu, kwa hiyo kumwambia naogopa atakasirika, bifu itatangazwa hivyo. Na bifu zetu ni ngumu sana shehe. Mtu anakuwekea bifu, hakuna kujirejea. Hata ukisubutu kuomba msamaha, anafanya yule mtu ambaye alikuwa na mwenzake bifu miaka mingi kweli mingi. Sasa anataka kwenda hija, akasema hapa sasa naenda hija. Wakamwambia bana, hija yako ikubaliki mpaka ufanye tauba, muombane na msamaha na mwenzako. Akamfuata, kwa ndugu yangu, mimi na wewe tuna magomvi miaka mingi, lakini nataka kwenda hija, nilikuwa naomba tusameheane kwa bifu zetu zilivyo. Akaambia wewe nenda, yana neno bifu yetu pale pale, wewe nenda, ukirudi inaendelea pale pale, maana nakusamea hichi kipindi, nenda. Hiyo ndio bifu. Alwasiya, alwasiya, watu wa Islam, wasiya, wasiya, alwasiya muthabbitatun. Wasiya kunasihiana ni jambo linamthibitisha mtu kwenye njia sahihi. Hata ukienda kumnasihi mtu, hata kikataa, usijali, anakuwa mbishi mbishi, nikimwambia atanikatalia. Wewe mwambie tu, mwambie, litamtravae kwenye nafsi. Ewa, japo kwa nimekataa, lakini ameniambia ukweli. Usikwage unashindwa kutoa nasaha eti kwa sababu hata sikia. Wanasihatu nasiha wadinu nasiha, tunasihiane sana kwa sababu dini ni, yani Mtume swalla salam akasema dini yote ni nasiha, dini yote ni kunasihi, kuanzia kwa Allah, nasaha lillahi, kuanzia kwa Allah, kunasihi kuanzia kwa Allah. Sio Allah ndio kunasihi, kufikisha maneno yake Allah tabaraka taala kwa watu, ndio nasaha ya Allah, na kwa mtume wake, kufikisha maneno ya mtume kwa watu, na kwa ulamaa, kwa nasihi ulamaa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwenye Arbauna Nawawi amezungumza njia sita za kuwanasihi ulama. Siwezi nikazungumza zote, lakini nazungumza tu moja ambayo naikusudia. Kumfuata alim baada ya kuhakikisha kama ni kosa amelifanya. Hiyo ni moja amezungumza.
Baada ya kuhakikisha kama alifanya likosa shehe, unamfuata unamwambia, hata kama ukuhakikisha, nenda ukamwambie. Kama amefanya atajikosoa, na kama hakufanya atakupa faida na kujitetea, na ili uende kumbari, kumtetea na kuonyesha kama ni mtu mwema. Walmu'minuna nasaha walmunafiquna ghashasha. Hii ni qaida. Waaminifu, dalili ya waaminifu wanapenda kutoa nasaha. Ukiona mtu anapenda kutoa nasaha, tena nasaha zile sawa sawa, sio anakuanika mbele za watu, anakuteta, anakupeleka bana, mzangu hapa hapo umeenda wrong. Hiyo ndio hali ya waaminifu. Ama almunafiquna ghashasha, wanafiki wenyewe wanakuwa ni wenye kutrishe, yani hakwambii, mkiwa pamoja naye anakuonyesha kama yeye ni mzuri wako, anacheka na furahi, akiwa pembeni mbali nawe anakusema vibaya, na huko ndo kutrishe. Shuleni mtu anatrishe vipi? Mwalimu akikuona hautazami kwenye mbagwa yako, tunaita hivyo zamani mbago, hautizami, lakini akitoka unatazama. Hiyo ndio hali ya wanafiki. Na wewe ukiishi hivyo na mwenzako, ndugu yako, wewe ni mnafiki. Japokuwa tuko katika unafiki mkubwa wa kutoka katika Uislamu, lakini kwenye unafiki unaweza kuwa umetulia kwao. Watukufu wa Islam, almu'min dhaif mutawadhi binafsihi qawiyun thabitun biikhwanihi, mwaminifu wa kweli huwa anakuwa ni dhaifu. Unasikia mwaminifu wa kweli ni dhaifu, kisha anajishusha na nafsi yake, anajishusha na nafsi yake. Ukijishusha unawapa watu fursa ya kukunasihi. Kuna mtu akija kukunasihi akisha ukafurahi, kaambia japokuwa hapo kidogo hiyo nasaha sio kweli, wamenisemea uongo, lakini ukamuonesha ile furaha, unampa njia kesho aje kunasihi. Mtu aje kunasihi, yeye kuna nimesikia watu akusema hivi 2 3 4 5, ukasema wallahi kweli hapo wamesema wamekosea, wallahi ni uongo, lakini ndugu yangu asante kwa kunifikishia, jazakallahu khair, ukafurahi. Siku nyingine atakuja kunasihi, huenda ni vya ukweli. Lakini sisi tunakogaje? Abusa nkamtwalira, mtu anafika na vimba, anakasirika, utasema kama wewe ndio ulimtukana. Umesahau ndugu, sio mimi. Mimi niko naleta ni na wewe humo na wewe umenitukana. Anakufikishia habari matusi wale kutukana, sio leo amesema. Anakasirika tena, wewe unaniheshimu wewe. Sheikh, ustazi, sio mimi, ni wewe. Siku nyingine utarudi. Hautarudi kumnasihi. Ukipata jipya, ukipata unazi, utafanyaje? Wanataka unazi, ubuyu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtamu. Ukishasikia ubuyu, mtu anataka sikia ni aje fulani 2 3. Mtu asikia raha kana kwamba alipata pesa, kumbe hamna lolote. Sasa ule ubuyu maadamu hauwezi ukamfikishia mwenyewe, inakuwaje? Unafikiri anaenda kumsema, kwa sababu lazima utautoa tu. Ndio mara nyingi watu wa Uislamu mwaminifu, mpaka Mtume swalla sallam akamsifia mwaminifu. Subhanallah, kwenye hadithi sahih sahaha al-Albani, wa huwa hadithun gharibun fi masami'i an-nas, ni hadithi haijulikani sana kwa watu. Mimi mwenyewe nilipata karibuni hapa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, haruma ala an-nar, haruma ala an-nar, aliharamishiwa moto. Kullu dhaifi layyin sahl qaribun min an-nas, mtu ambaye ameharamishiwa moto, yani moto hautakugusa hata ikiwa labda uko na umeteleza ukafanya fanya vitu, lakini ukawa na hizi sifa haukugusi moto. Hayo ni maneno ya Mustafa alayhi salatu wassalam. Kalamun kalimun ashha min al-asali il'aqa minhu wala tasali, maneno matamu kuliko asali. Wewe ingiza kijiko kiona asali hiyo, wala usiulizi. Mwaminifu ni yule mtu ambaye ni dhaifu. Yaani dhaifu maana yake sio mkakamavu kujionyesha kama yeye ni yeye. Ukija kumpa nasaha ananyanyua na kutupa mbali. Hata kama uko na vyuma umejaa, umeenda gym, mtume akusudii hiyo. Anakusudia ile akhlaq, ule uwija wako na kuja kupewa nasaha. Kisha akasema Layin, yani mlaini, ni mtu mlaini, sahal, mwepesi. Wewe unachukua tabia layin, sahal, mlaini, mwepesi. Unajua huyu mtu mbona hichi kitu kiko hivi, asi fulani, twende tukamnasihi, tena fulani atatusikia, fulani atatusikia. Unasikia hiyo tabia. Ukiwa hivyo basi wewe umechukua sifa ya laini. Lakini utasema kwa pale hatutafaulu. Mwacheni tu hivyo hivyo, pale hatutoki pale. Na kweli mkienda shehe pagumu patachimbika hapo. Huyo hachukui hiyo sifa ya uaminifu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema karibu minan nas, yuko karibu na watu. Unajua kwa nini? Subhanallah, Mtume alikuwa anazungumza wahi wallah. Kwa sababu mtu akiwa tabiia, akiwa tabia ngumu, huwa hakuwa karibu na watu. Kwa nini? Kwa sababu sana anachosha watu, kisha anaogopa kuwauzi au anaogopa wasimuuzi yeye. Kwani kwa sababu ile tabia ngumu anafaa kuwa mbali na watu. Ndio maana kwenye hadithi sahihi nyingine alipokea Imam Abu Daud, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, almu'min alladhi yukhaliqu an-nas wa yasbir ala adhahu khair min alladhi la yukhaliqu an-nas wa la yasbir ala adhahu, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwaminifu mwema ni yule anachangana na watu wanamuuzi, anavumilia. Huyu ni bora kuliko yule ambaye anashindwa kuchangana na watu wasimuuzi. Wale waona adabu adabu, sipendi kuikaana na watu. Penda kuikaa na watu. An-nasiha, nasaha kwa Uislamu inasaidia. Mwaminifu qawiyun thabitun bi ikhwanihi, mwaminifu anakuwa na nguvu, amethibiti kwa ndugu zake. Ili tumelishibisha sana hapa na pita pita mpaka wama almaru illa bi ikhwanihi kama taqbidu al-kaffu bil-miswami. Mwanadamu si mwanadamu isipokuwa kwa wenzake. Kama jinsi unavyoona mkono unashika mkono, yani ile kaida ya Kiswahili, kidole kimoja kivunji chao, au mkono mmoja haupigi makofi. Waswahili walipatia sana katika hili. Kwa hiyo ukitaka kujua faida ya mwaminifu mwenzako katika mkono, wewe katika tu mkono ndio utajua faida ya mkono mwingine. Kwa hiyo Uislamu, alwasiya alwasiya ibdhulha in kunta ahlan laha, wasia ni muhimu. Toa wasia ikiwa kwamba unafaa kutoa, na sio kila mtu anafaa kutoa nasaha. Kama unafaa kutoa nasaha, ifikishe. Kuna sehemu wewe usikuifikia kufika kwa kutoa nasaha, mtafute mtu ambaye ataifikisha. Mathalan, unaweza kwenda kumpa nasaha shehe, akupa aya nyingi sana, hadithi nyingi, ukatoka hauoni tena. Lakini ukimfuata shehe mwenzake, mimi nisikia hivi na hivi na hivi, mimi nazungumza shehe, sio kwa kumteta, ili uende kumfikishia huko. Usinitaji, sitaki, usinitaji huko huko. Kwa hiyo umeteta, lakini hiyo ni utesi ambao unaruhusiwa, kama jinsi wana wa hadithi waliweka mashairi watu wa sita ambao waliweza kuwateta wakawafupizia wako kwenye hadithi muwazaa, hadithi nyingi nyingi. Walqadhfu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhirin wa limudhhiri fisqin wa mustaftin wa man talaba i'anata fi inqadhi munqadi. Wamesema hivyo wana hadithi. Kumteta mtu si madhambi kwa watu wa sita. Mtu ambaye anataka kumtambulisha, mtu ambaye anafanya makosa, dhulma waziwazi, na mtu anataka kumtahadharisha, mtu anafanya anadhihirisha uovu. Wa kwanza mutadhalimi, ni kudhulumu kwa maksudi. Yani mtu anakuja kuomba deni, unaambia bwana fulani anakuja nalipa, tazama vizuri, sawa, umemteta, lakini anadhulumu kwa maksudi. Ta talabia mutadhalimi, yani mwenye anadhulumu kwa maksudi. Daktari ndio watu wa lugha wanajua sana hilo na wametufundisha hilo. Ta talabia mutadhalimi, kwa sababu kwa nini hawakusema dhalim, mutadhalim au dhalum? Kwa sababu dhalim mtu anaweza kuwa ametereza kazulumu, lakini sio ada yake, huyo usifanye hivyo, simteti still. Lakini mutadhalim ni mwenye anafanya kwa makusudi, ana enjoy kudhulumu kwa watu, ana enjoy kudhulumu.
Wa muarifin, mwenye kutambulisha, wa muhadhibin, mwenye kutahadharisha, wa limudhhiri fisq, mwenye kudhihirisha uovu, wa mustaftin, mwenye kuomba fatwa, wa man talaba i'anata fi inkari munkar, fi inkari munkari, na mwenye kuomba usaidizi kwa kukaribia jambo libaya. Kwa hiyo watlubuha min ahliha, wasia iombe kwa wenye nayo. Ukimjua bana ule ni shehe, usishindwe leo kuna shehe. Kuna baadhi ya watu wasema bana mashehe wenyewe wana yao, kwa nini unapeleka ya kwako? Ule ana ilmu, ana kitabu na sunna, mfuate shehe. Bwana mimi na matatizo, mimi na mke wangu kadha wa kadha wa kadha. Shehe atakusaidia. Kana kwamba nakuona kwenye roho yako ananiambia mashehe wengine wanakutangaza bana, wanakutangaza utafanyaje? Mimi nakwambia watafute wale ambao ni thiqat, wanajua kuhifadhi siri. Mfuate shehe, mwambie wako akupe ile nasaha muhimu, au mtu mzima kiumri. Na sio tatizo la wewe na mke tu, matatizo mengi. Mrudilie Sheikh. Tumesoma kwenye mukaddima, wa khayru mutaawidin min alfitani ma dhahara minha wa ma batan. Man hu? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbora ambaye tunamkimbilia tukitokea na fitna. Fitna maana yake ni jambo linalokukwaza. Mkimbilie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameshakufa, maneno yake kuna watu wameyabeba kwenye vifua, watakupa nasaha. Utlubuha mathna mathna, ujitahidi uwe mtu unazoeka kuomba nasaha, tena wawili wawili, sio weke tu mathna mathna kuoa wanawake wawili wawili, na nasaha uwe ujulikane kama ule mtu anapendaga nasaha na ule mtu anaombaga nasaha sana. Wa iyyaka watalawun fa inna dina Allahi wahid. Jikinge sana kubadilika badilika, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja. Ya Rabbi thabbitna ala al-imani wa najina min subuli shaytan. Allah tuthibitishe kwenye imani, tusibadiliki badiliki na utukaze, utukinge na njia za shetani. Jambo la tatu ni almujahada ala mukhalafati alhawa. Haya mawili nimesharehesha kidogo kwa sababu yameshatangulia, nitaka yakumbukwe, lakini haya kufuatia sitayasharehesha isipokuwa mawili tu tutasharehesha na nyingine inshallah kwenye mihadhara nyingine Allah tujalie. Almujahadatu ala mukhalafati alhawa, ili nitajitahidi kutambalia hiyo. La tatu, tutaka kudhibiti katika hizi nchi hasa, na watu wengine wanaingia, lakini katika hizi nchi hasa almujahadatu ala mukhalafati alhawa, pambana na ukweli wa kupambana kukhalifu matamanio ya nafsi. Matamanio ya nafsi ndio yanatumaliza sisi katika hizi nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu starehe ziko nyingi sana, na starehe zikiwa nyingi, mara nyingi mtu anakuwa anamsahau Allah. Na Mungu aliweka wazi wazi kwenye Qur'an, kalla innal insana la yatgha mata araahu istaghna. Mwanadamu anakuwa anatupa mipaka, anafanya vurugu lini? Akiona tumempa. Na ndio maana ukikumbuka mwenyewe hapo maisha yako ya nyumbani, ucha Mungu wako sio sawa na hapo. Wengi wetu nyumbani kuna watu walikuwa wanasali maitikafu, analala itikafu kila mwaka, itikafu ya Ramadhani huwa haipiti. Wako hapo wanajijua, kila mtu anajua nafsi yake, lakini hapa hasubutu, hata hasubutu, anakuambia yuko kazini. Sasa hauombi likizo kazini, anakwambia anataka nipate likizo ya mwezi wa 6, nende kula raha, nende Afrika. Sasa Afrika utapata thawabu jamaa, chukua likizo kwenye Ramadhani, pambana na thawabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hakubali nini? Yuko kwenye raha, kwenye hawa. Bali tunaona watu huku kwa kupenda sana dunia na kwa kujiona wao ni wao, hawaheshimu hata mashehe. Mashehe huku heshima yao inakuwa ni ndogo kiasi fulani, sio kwa watu wote. Watu waseme mpaka watu wa Ulaya, ni kwa baadhi au niseme wengi. Anza kukwambia kitu tena uko shehe, mpaka unaenda pembeni shehe, unachukua mshwari unapanguza chozi. Shehe nini? Anasikia mafua, kumbe shehe uko unalia. Oh, yanatokea huku shehe, yanatokea tena, anakuambia kinagaubaga wazi wazi. Sasa nakuogopea nini tena? Bora hata ningekwambia siri mafichoni mbele za watu. Akwambia shehe, mimi sikuogopa. Sisi walitukufundisha Ulaya tuogopa nani? Tukwambia che tunatakia. Wakati anasema la, Kwa kweli watu washakuwa na adabu hivyo. Ndio maana Mswahili mmoja akasema kwa neno kazuri, eti mtu ambaye hana uzoefu wa kuumwa na njaa, mtu ambaye hana tabia ya kuumwa na njaa huwa hana uzoefu wa kuheshimu wakubwa zake kiumri au kielimu. Kwa hiyo kupambana kwa Uislamu katika hivi vijiji na kukhalifu matamanio yetu. Matamanio ndio yanasababisha tunabadilika. Mtu akiwa hana kazi anakuwa karibu na Mungu sana, cha Mungu. Lakini akiwa na kazi mcha Mungu naye. Mtu akitaka kuoa ndio ajifanye mcha Mungu na nini, lakini akioa tayari Mungu ashamruzuku, hayupo tena. Alhawa, alhawa da walhuda dawa, matamanio ni gonjwa na uongofu ni tiba. Jambo la nne, almuamalatu alkhalisa alsadiqa maa Allahi rabbil alamin, kufanya kitendo kwa sababu ya Allah, ikhlas. Ukifanya kitendo kizuri kwa sababu ya Allah, wallahi Allah anakuwafikisha. Kuna dalili tu nyingi, lakini acha niziache kwanza. Jambo la tano, mujalasatu salihin wa mujanabatu ahli al-ahwa wadhallin muthabbitun ala din. Kuwa unapenda kukaa na watu wema, fanya marafiki zako wawe watu wema, watu wa Allah, watu wa mawaidha, wa kutoa na wa kusikiza. Jifanye hao ndio wawe marafiki zako, hata kama wewe sio mwema. Si inatokeaga hiyo? Inatokeaga. Unakutana mtu yeye anapenda zake viruri, anapenda muziki, anapenda nini, lakini marafiki zake ni mashehe. Hawewe sasa huko unaikana mashehe, huko unachafua unapaka silinda mashehe. Wanakuambia hivyo tu, wapaka silinda mashehe. Wewe sio sijali. Wewe wapake kwa ina neno. Kukaa na watu wema hata kama hujakuwa mwema, hilo linaweza kukuletea wema. Na ndio maana Imam Shafi ananukuliwa kwa anasema uhibbu salihin wa lastu minhum. Uhibbu salihin wa lastu minhum. Na wapenda wema japokuwa si miongoni wa anshusha. Ulama. Anjishusha. Uhibbu salihin wa lastu minhum likai anala bihim ash-shafa'a wa akrahu man bida'atuhum al-ma'asi wa in kuntu ma'ahum fi al-bida'a wa in kuntu ma'ahum wa in kuntu sawa ma'ahum fi al-bida'a. Unajua Imam Shafi maneno yake alikuwa ni mashairi, maneno yake ni hoja, watu wa lugha wanasema kanasa. Imam Shafi'i maneno yake watu wa lugha wanajitetea kwayo, wanatoa hoja kwayo. Ukisikia tu maneno kisa yanasema ni vitu vya kawaida, lakini yanatengenezwa kwa ufasaha. Na wapenda wema ijapokuwa siko miongoni mwao, ili nipate uponyo kwa siku ya Kiyama. Na ni kweli shekhi, watu wema watawaponya watu siku ya Kiyama, wataingiza peponi shekhi. Umeingia motoni kwa uovu wako, kumbe ulikuwa rafiki yake na shehe yuko peponi. Shehe anasema Allah, simu fulani yuko motoni, naenda kumtoa. Unapewa ruhusa, hadithi ziko nyingi sahihi. Kwa hiyo wapende mashehe, wapende watu wema, wapende maduat, wapende mahaji, wapende mahaji. Watu wanapenda vitu vya Mungu, wapende hata kama wana elimu. Wanasema kwa siku ya Kiyama. Shehe akasema nawachukia watu wa maasi, ingawa mimi na wenyewe tuko sawa sawa kwenye bidhaa. Yaani mimi ni mfanya maasi, lakini nawachukia wenzangu hao. Huyo ni Imam Shafi kwa kujishusha. Kana kwamba hapa nasaha huyo. Tutalirudiliaga insha Allah hilo na tutalitambalia hilo. Lakini jambo la sita, alhadharu min fitnati dunya muthabbitun ala alhuda, kutahadhari na fitna za dunia. Unaona kama yanataka kuingiliana lakini haingiliani. Sasa tuanze kuyachakachua. Kutahadhari, kujiweka mbali na fitna za dunia. Fitna za dunia zipo hasa katika nchi za maendeleo, ziko nyingi sana. Tutazitolea mifano. Jitahadhari na fitna za dunia. Jambo la saba, alhadharu min fitnati nisa, wanawake sasa. Yaani hili nasikitika sana, kwa nini silifikii hili? Sasa ndio limetumaliza fitna za wanawake, lakini ndio makadara, usikosage siku yake. Huenda litakuwa ni darasa lingine au muhadhara mwingine utakaokuja, huenda tutalifikiaga hili alhadharu min fitnati nisa, sababu kuna baadhi ni marefu kuyasharehesha na kuna nyingine mafupi. Ama la nane, mulazamatu ulama wa musahabatuhum, kuwa pamoja na ulama. Tofautisha kuwafanya watu wema marafiki na kuwa pamoja na ulama, ni vitu viwili tofauti. Yaani kuwa pamoja na ulama, kusoma ulama, wewe unasikiza ulama, Unaweza kutafuta kitabu chako, bwana nifundishe hichi kitabu, Sheikh anakufundisha. Unamfuata alim kwake, unamuuliza maswali mengi mengi kweli, unauliza anakujibu. Hilo ni jambo muhimu. Ukijua kama shehe yupo, mfate, kuwa naye, msiwapuuzi mashehe, kwa sababu ndio chumvi. Man yuslihu almilha idha almilhu fasad, nani atasuluhisha chumvi chumvi ikiharibika? Kwa hiyo watukufu wa Islam, tujihimiza sana na kuongea na mashehe. Usisikie haya, usisikie haya kuongea na shehe, hata kama ni tatizo, hata ukimpiga kodi ni tatizo limekutokea wewe kweli, mpige kodi shehe, usingoje kumwambia waziwazi kama shehe, mimi nifanya hivi na hivi, dini yetu sio ya Kristo. Piga kodi bwana, kuna mtu mmoja anaulizia hivi na kumbe ni wewe. Hata akikugundua, mimi naona kama huyu ni wewe. Wewe sema tumwambie, ongea naye. Unafanya mazungumzo na mashehe sana. Jambo lolote ambalo linakutatiza, usiogope. Kuna baadhi ya watu akikuja kuongea na shehe, anakuwa anatetemeka, shehe, mimi naogopa kusema hili jambo. Watu wanasema yuko mbishi mbishi sana. Wewe sema tu, sema. Shehe atakusaidia. Watu wasema niko mkorofi, wewe sema, ongea na shehe. Hili jambo watu wanasema kama mimi naweza kulitati. Kwa hiyo sema, nishakutana na vijana, naambia nataka kusema lakini watu wanasema mimi nimelitati. Hujalitati, wewe sema. Shehe akusaidie. Hili muhimu kweli. Siku tutalifikia leo utaelewa vizuri, tutakuwa madalili, visa, tutaenda huku turudi tu tutembee mpaka tupande mbinguni insha Allah. Ama jambo la tisa, tadabburu qasas al-anbiya was-salihin, kuzingatia visa vya watu wema, manabii na watu wema waliotangulia sana sana, hata wa hivi sasa, visa vyao vinamthibitiaga mtu kwenye haki na kwenye imani. Wakadhalika naqusu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumekukhabarisha visa vya mitume ili tuthibitishe kifua chao, ili tuthibitishe kifua chao. Ama jambo la mwisho la 10 insha Allah, Allah akituwafikishaga, almubadaratu bi a'mali salihah, yani kuwa na kupia kitendo vizuri, yani kitendo chochote kizuri wewe unakidharau, wewe kifanye tu maadamu kimeagizwa na Qur'an na Sunna. Usi kama wale watu wasema hii ni sunna tu, mimi nafanya wajibu. Hapana, fanya wajibu na sunna yote, fanya wajibu na sunna. Hiyo ni muhimu, muhimu sana, inamthabishaga mtu anathibitishwa kwenye haki na Allah tabaraka wa taala, vitendo vyema. Na hilo Allah tabaraka wa taala amelihakikisha sana kwenye Qur'an, lakini tutakapolifikiaga inshallah tutalizungumza vizuri. Kwa hiyo dakika zangu zinafika wapi? Sasa sina tano mashallah. Naam. Tuanze mawili ya leo. Jambo la tatu ndio tumefikia, maana darasa lililoisha tumezungumza mambo mawili. Leo tunafikia la tatu. La tatu ilikuwa ni nini? Nikumbusheni. Naona kama mmeandika, tuone kama kweli mnaandika au muandiki. Kwa sababu kilioni kama hawaleti chakula ndio tunajua mwenye analia kweli kwa sababu ya uchungu wa marehemu cha mchoa Waswahili, au mwenye anakuja kujiliza kwa sababu ya Kongo. La tatu nini? Almujahada ala mukhalafati alhawa alladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kujihimiza na kujitahidi kukhalifiana na matamanio. Alhawa da wa mukhalafatuhu dawa, matamanio ni magonjwa, kuyakhalifu ni dawa. Wa afdalu ljihad jihadu hawa, na jihadi bora ni jihadi ya matamanio. Hadithi wanaipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Taymiyyah alitengenezea vipondo vingi kwa kama sio sahihi, lakini akasema sahihul maana dhaifu mabna, rahmatullah ala Sheikh al-Islam. Akasema hii hadithi sahihi maana yake, ingawa mashiko yake ni dhaifu. Afdalul jihad jihadul hawa, jihadi bora ni jihadi ya matamanio. Na Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ambaye Ibn Hajar anasema law lam yakun Sheikh al-Islam illa tilmidhuhu Ibn Taymiyyah, illa tilmidhuhu Ibn Qayyim, ingelikuwa kama Sheikh al-Islam hana fadhila zozote isipokuwa tu mwanafunzi wake ni mmoja, ni Ibn Qayyim, la kafa, ingetosha kumuita Sheikh al-Islam. Alikuwa na mradi jamaa mmoja alikuwa anamkufurisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na anakufurisha watu wenye kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni Sheikh al-Islam makafiri. Akamradi akasema fadhila zake nyingi, kisha akamalizia kama katika fadhila zake si Ibn Qayyim yupo katika wanafunzi wake, katika safu za wanafunzi wake, inatosha kuwa ni Sheikh al-Islam. Lakini pamoja na hivyo kuna wengine vigogo, kina Imamu Dhahabi, kina Imamu Al-Birzali, Mizzi, ikiwa kama watakuwa wanafunzi wake sababu walikuwa ni Qurana, wakina Imamu Ibn Abdul Hadi, hao vigogo wa elimu. Ibn Kathir yule anaandika tafsiri, wakuuliza watu wa sunna wakuelekeza tafsiri nzuri, wakwambia Ibn Kathir huyo katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Tafuta tafsiri, wakwambia hii tafsiri kuna bid'a, hii tafsiri kwa iko, lakini ya Ibn Kathir la, ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Muflih katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim ndio nilikuwa nakusudia, aliandika kitabu kizima akakiita, sikia hilo jina, Rawdatul Muhibbin wa Jannatu. Rawdatul Muhibbin ndio kianza. Rawdatul Muhibbin maana yake riyad, yani bustani ya wapendanao. Ukikiona kama unapenda wanawake utajua kama ndio cha kwako wewe. Lakini iko nazungumzia kupambana na matamanio. Akaianzia hii hadithi, akaisharehesha, akaipeleka. Hata Ibn Jawzi kwenye kitabu chake Akhbaru Nisa ameashiria hadithi. Almuhimu kwa Islam, wa afatu al-aql al-hawa, katika dosari ambazo zinapata akili ni matamanio. Yaani ukitaka watu wakujua kama wewe ni mpungufu wa akili, yatii matamanio yako. Balawna alhuda ba'da alhawa fa idha alhawa junnatu laylin fa idha alhawa junnatu laylin walhuda falaqu subhi. Haya maneno ya ulama walifanya bahth, wakatazama uongofu na matamanio, wakagundua matamanio ni kipande cha usiku na uongofu ni asubuhi. Kwa hiyo Waislamu, uongofu ni uongofu. Ibn al-Qayyim tunamrudilia tena, ndio ananimalizia hii point yangu, naitoka kabisa, naimaliza kwa kifupi. Ndio maana nikwambia kuna zingine ni ndefu, na mtu atakayefuata mukaddima wangu kwenye darasa liloisha atasikia kama nimeigusagusa hii point nikaitonesha tonesha. Ibn Qayyim ndio atumalizie kwa kifupi hii point. Anasema hivi: idha taamalta sab'ata alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wajadtahum innama nalu dhalika bimukhalafati alhawa. Allahu akbar, rahmatullahi alayhi ya Ibn al-Qayyim. Eti ukichunguza ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo wazungumzia watu wa saba ambao Allah tabaraka wa taala atawaweka kwenye kivuli chake siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Utakutana wote hiyo fadhila wameibuka kwa sababu ya kukhalifu matamanio. Lakini niko najihisi kama hatuelewi matamanio maana yake. Pako tofauti ya matamanivu na matamanio. So mimi kwa sema matamanio sio usikie matamanio. Pako tofauti ya vitu viwili. Matamanivu lama kisi wanavyoarif kama vile Hajar alivyoarif wanavyoyatambulisha, wanasema matamanivu ni lile analotaka mwanaume kwa mwanamke. Kisha nielewa moja kwa moja, sitaki kwenda mbali. Ama tamanio sasa aamu min dhalika, ni kubwa kuliko hivyo. Ukipenda mwanamke ni matamanio, ukipenda mali ni matamanio, ukipenda chakula ni matamanio, ukipenda gari nzuri ni matamanio, ukipenda yani maana yake yote ni matamanio. Lakini tunagusa sisi hapa ni yale matamanio ya haramu. Sasa hakukatazi kuvaa nguo nzuri, kuwa na gari nzuri, nyumba nzuri, kuoa mwanamke mzuri. Sisi tunazungumzia matamanio ya haramu, kuwapanganisha wanawake wazuri kwa haramu. Hilo ndio tunazungumzia. Kupata gari kwa njia ya riba, nyumba nzuri kwa njia ya riba na vinginevyo. Hapo tunakusudia. Ibn Qayyim anasema wale watu wa saba ukichunguza wote, Allah aliwapa faida ya kutoudhiwa na jua na moto wa jua siku ya Kiyama, isipokuwa ni wao kukhalifu matamanio yao. Tumsikie, tutasema kwa herufi zake. Anasema wa kwanza, falimamu aladil la yatamakkanu min aladl illa bimukhalafati hawa. Imam ndio wa kwanza, Mtume amesema katika ile hadithi alipokea Imam Muslim, hadithi mashuhuri. Imam al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, mpaka afikie kuwa imamu mwadilifu alifanya nini? Alikhalifu matamanio. Kivipi? Msikie Allah kwenye Qur'an. Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'an, yaani niko na aya tatu zinanihudhurikia hapa haraka haraka, ni za maajabu sana. Wa idha qultum fa'dilu, mtaposema kwenu uadilifu, walau kana dha qurba, hata ikiwa ni ndugu. Allah anamaanisha nini? Kuna wakati wewe mzazi, sawa, au wewe shehe au wewe kadhi, wanakujia watu wawili wako na magomvi, mathalan tushike mke na mume, lakini mmoja ni ndugu yako. Mara nyingi mtu anakuwa anamili kwa nani? Kwa ndugu yake. Mtu anamili kwa ndugu yake. Sasa kusema usimpe haki ndugu, inaomba kupambana matamanio, kwa sababu kwanza kama kumpa haki na yeye kesho hatakutimizia haja zako, na atakusema ule ndio bwege kabisa, ndugu yake mimi. Na ndio maana watu wakisema ah, huyu shehe ni ndugu yake fulani, sitaenda kuonesha kwa sababu atakupendelea, atakupa haki. Kwa mpaka mtu au imamu mwadilifu ni kwa sababu ya kukhalifu matamanio yake. Hata watoto zako kuna wenye wanapenda, kuna wenye hawapendi, au nakusudia kuna wenye wanapenda zaidi, wote wanapenda sana, lakini kuna wenye wanapenda zaidi. Sasa ule mwenye anapenda zaidi akimchokoza mwenzake, mwenzake akimgusa kidogo, unampiga yule mwenye zaidi. Nini? Matamanio yamemili kwao. Na hata wake. Sio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya pokea Imam Nasai na hadithi sahih, man kana lahu imra'atani famala li ihdahuma duna al-ukhra jaa yawm al-qiyamati wa ahadu shiqqayhi, atakayekuwa na wake wawili akampendelea mmoja zidi ya mwingine, siku ya kiyama atakuja ubavu wake mmoja umeoza au umepinda. Mukhalafatul hawa. Ibn Qayyim anaendelea anasema washabu almu'thir liibadati llah ala dawa'i shababihi lam yatamakkan illa bimukhalafati hawa. Mtu wa pili, kijana ambaye alitanguliza ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala zidi ya vitu vinavyomuita kwenye ujana, hakuliweza hilo isipokuwa kukhalifu matamanio. Hakuliweza hilo isipokuwa kukhalifu matamanio. Hasa kijana sasa, vijana sasa, ni vijana wangapi wa Uislamu? Ni vijana wangapi ambao wanashindwa kwenda kufanya hija, wanashindwa kwenda kwenye umra hapa katika hizi nchi? Tazama watu katika hizi nchi za Ulaya, watu wengi wako na uwezo wa kwenda kufanya hija na umra, lakini kwa nini hawaendi? Utasikia wanakuambia hivi, bora ningali kijana bana, ningali kijana, niko nakula ujana wangu. Kumbe ujana kuna mla yeye. Unaona hiyo? Sasa mpaka kijana awe chini ya kivuli cha Allah tabaraka taala ni kwa sababu alikhalifu matamanio, kwa sababu alikhalifu matamanio, kwa sababu matamanio kwa kijana ni mazito, na ndio maana katika hadithi sahihi alipokea Imam Muslim, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah tabaraka taala watu watatu hata wasemeza na hata watazama jicho lizuri na wanaadhabu kana hata watakasa, au kama qala alayhi salatu wassalam, watu wa aina tatu Allah tabaraka taala hato wasemeza, hato watakasa, hato watazama jicho lizuri na wana adhabu kali. Watu watatu. Mimi siwasemi wote, namsema namkusudia Sheikh Mzani, mzee mzinifu. Ndio mtu akamwanzia mzee mzinifu. Kwa nini? Kwa sababu mzee na huna zini tena, huna zile morimori, ile joto la kupeleka kwenye zina. Inakuwaje sasa? Sasa kwenye ujana wako sasa, tuambie sasa, kwenye ujana wako ilikuwa ni aje? Ilikuwa kutepetesha.
Kwa hiyo kijana ambaye amepambana na matamanio yake, huyo kijana atakuwa chini ya kivuli cha Allah, akajihimiza na ibada za Allah, mara yuko msikitini, mara yuko kwenye mawaidha, mara yuko kwenye madarasa, mara yuko kwenye Qur'an. Vijana wenzake wako kwenye miziki, wako kwenye mabwati, wako kwenye mambo ya furuku tofauti, lakini yuko msikitini, eti yuko kwenye muhadhara. Wewe kila siku darasa darasa, wewe umezeeka wewe, wanakuambia hata wengine huko wenzako, ukikutana na watu ambao ni marafiki sio wazuri, wanakuambia sasa unakuwa kama mzee mzee wewe, kila saa mawaidha, kila saa mawaidha, kila uso wakati wa mawaidha, huu ni wakati wa kujivinjari, wa kujiachia, anakuambia hivyo. Sasa ukimwona kijana hapa, kijana tuseme kijana mwanaume tu, hata mwanamke shaba anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu wa tatu, warajulu alladhi qalbuhu mu'allaqun bil masjid hamiluhu ala dhalika mukhalafatu hawa, mtu mwenye alibakia msikitini sana, yani katika vikao vya ilmu, kilichofanya hivyo ni yeye kukhalifu matamanio yake. Mtu wa nne, walmutasaddiqu almukhfi sadaqatahu lam yaqdir ala dhalika illa bimukhalafati hawa, aliyetoa sadaka yake akaificha, hakufanya hilo isipokuwa kwa kukhalifu matamanio shi, kwa sababu kila mtu anapendaga msifu. Sawa. Mtu ambaye alitoa sadaka akaificha, kitu gani kimemsababisha ifiche? Ni kukhalifu matamanio, ni kukhalifu matamanio. Sawa, kwa sababu kila mtu anapenda wamsifu. Ndio maana unakutana leo siku hii sadaka, watu wanapiga mapicha, wanarusha, watu wanataka wamseme mtu jina lake lisikike kama nimetoa sadaka. Eh bana, mimi inabidi mniseme. Ili tutaliboresha inshallah katika mada ya katika pointi ya nne tutaingiaga, tukasema tutaingia leo, lakini tutaingia darasa lingine, tutaiboresha kuhusu faida za mtu mwenye kutoa sadaka na ifiche. Najua kama Allah amesema in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khair. Mkiificha sadaka ni neema, afwan, mkidhihirisha ni neema. Yani maana yake kwa ule mtu ambaye kudhihirisha kuna maslahi kusudiwa. Si zungumzi kwa urefu, itakuja siku yake. Lakini mtu wa tano ambaye Ibn Qayyim anasema walladhi da'atuhu dhatu mansibin wa jamal inma thabata bi mukhalafati hawa wa khawfi maula. Na mtu ambaye ameitwa, msikizeni Mtume swalla sallam, ameitwa dhatu mansibin, na mwanamke mwenye pesa, mwanamke mwenye heshima, wa jamal, sio heshima tu, na uzuri, akakataa. Ni kitu gani kimesababisha kataa? Kukhalifu hawa, si ndio? Kukhalifu matamanio. Yaani Mtume swalla salam kwa nini hakusema mwanamke mwenye heshima na mapesa? Ukimkataa mwanamke mwenye heshima na mapesa sio mzuri. Sio ucha Mungu sana, sio ucha Mungu, sio ucha Mungu, sio mzuri. Na ukimkataa mwanamke mzuri ambaye anataka mfanye jambo libaya, hana pesa, sio imani, mnaweza kuwa mmekosa fasi, mmekosa fasi. Lakini kuna pesa, maana kuna chumba lake lizuri kabisa, kila kitu na gari atakupa, usijali. Wewe kijana njoo tu wewe. Utakataa? Acha ingie kwa kijana. Tutamwambia shehe, basi kabisa kijana akikataa. Ndio wale wasemaga Waswahili, mahindi mwotea mtu mwenye hana meno. Yaani kijana hana meno. Subhanallah. Watu wa Islam, jambo lingine la sita, Ibn Qayyim anasema walladhi dhakara Allahu khaliyan fafadat aynah inma awsalahu lidhalika mukhalafatu hawa. Na yule ambaye amemdhukuru Allah tabaraka taala, alimdhukuru Allah tabaraka taala siri akalia, kilichomsababisha afanye hivyo ni kukhalifu matamanio yake. Huko siri unalia, machozi yanatoka kwa kumwogopa Allah. Yaani wasoma Qur'ani siri unatoka machozi. Mbele za watu huenda ni riaa, unataka watu wa ule mcha Mungu. Huko ukitoa mawazo ukalia mbele za watu, huenda ni riaa na nini, unataka watu wakuone kama mcha Mungu au hivyo. Lakini huko peke yako kuna mtu anakuona, ukatoa chozi kwa sababu ya Allah. Kwa kweli wewe ni mcha Mungu wa hali ya juu.
Na ndio maana katika hadithi Hasan Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ainani la tamassahum an-nar, macho mawili hataguswa na moto. Ainun bakat li dhikrillah, jicho limelia kwa sababu ya Allah. Wa ainun batat tahrusu fi sabilillah, na jicho likabaki kabisa linachunga kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mpaka mtu aliye siri ni kwa kukhalifu matamanio yake. Dakika zangu zimeisha, nimalizie nikisema falam yakun liharri almawqif wa araqihi wa shiddatihi sabilun alayhim jami'an yawm alqiyama wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya. Ukichunguza wote hao wawili mpaka waokoke na joto likali la kisimamo kizito siku ya Kiyama, pia na jasho nyingi zitawatoka, watu watapigwa na joto, jasho zitawatoka mpaka kuna wengine jasho zitawafunika. Katika hadithi sahihi, jasho la kufunika shehe, unazama kwenye jasho, ni mateso yalioje. Wewe ukizama baharini ukazama ukanywa ukawa vibaba, kama tunavyosema lugha yetu ya nyumbani, ni unakuwa unaumia aje, unateseka aje, leo unakwambia mtapa maji, yaani unataka kutoka huwezi kutoka, mateso. Sasa siku ya Kiyama watu watazama na kunywa vibaba vya jasho. Ili uokoke na hiyo siku ni wewe kupambana na matamanio ya nafsi yako. Ndio maana Allah akasema, amma man khafa maqama rabbih, yule mtu ambaye atakayekataza nafsi yake, atakayehofu sehemu ya Mola wake, wanaha nafsa anil hawa, akailinda akaiziwia nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi pepo ndio mafikio yake. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima jitu bihi, hatoamini yeyote miongoni mwenu mpaka matamanio yake yawe yafate yale ambayo nimekuja nayo. Nani huyo? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadithun dhaifu al-mabna sahihu al-maana, hadithi hii ni sahihi, maana yake haipingiki. Ndio maana Imam Nawawi akaisahihisha, lakini inda tahqiqi ni dhaifu, lakini maana yake ni salama kabisa, maana yake ni salama. Kwa kifupi, katika Uislamu, sharabu hawa hulwun walakinahu yurithu shaghab, kinywaji cha matamanio ni kitamu sana, lakini kinaleta furugu, kinaleta fujo. Idha anta lam ta'si alhawa qadaka alhawa ila kulli ma fihi alayka maqal. Kama ukijitahidi kupambana na matamanio ikataza nafsi yako, yatakupeleka kwenye jambo watu watakusema, watu watakuteta. Fanzur bi'aini alhaq la bi'aini alhawa, kuwa unatizama kila kitu unachokifanya kwa jicho la haki, hapana kwa jicho la matamanio. Falhaqu lil'aini aljaliyati 'ari, haki au jicho la haki huwa liko patupu na matamanio. Qada alhawa alfujara fanqadu lahu wa abat alayhi muqadatu alabrar. Matamanio yaliwatepetesha watu yakawapeleka takapo waofu, lakini ukiona mtu anapelekwa na matamanio yake basi huyo ni muovu, lakini watu wema hawakubali matamanio. Nasaha yangu ya mwisho kabisa, khalifil hawa tathbut ala alhuda, kuwa unajitahidi kukhalifu matamanio yako. Kwa lugha ya mwisho mwisho, unachokipenda cha haramu. Kuwa unajitahidi kukhalifu unachokipenda cha haramu, sawa, utathibiti kwenye uongofu. Wa iyyaka watalawun fa inna dina Allahi wahid. Jikinge sana na kubadilika badilika, leo kwa msikitini, leo kwenye mihadhara, kesho kwenye miziki. Jikinge na hiyo tabia. Fa inna dina Allahi wahid, dini ya Allah ni moja. Ya Rabbi thabbitna ala al-imani wa najina min subuli shaytan. Allah tuthibitishe kwenye imani na ututhibitishe na utukinge na njia za shaitani. Haya maneno ya kutubu, kutubu yaandike hizi nasaha, ziandike usisahau. Tuktab ala alhanajir wa alhanajir, ziandikwe kwenye roho, hata kwa maji ya roho. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmud falahu alfadlu wa lahu aljud.
Na khitamuhu kama vile.